Warahmatullahi wabarakatuh. Ningeomba wale mapacha wa Mtume na waomba nyinyi na pamoja na kundi lako mje hapa kidogo. Na kuomba Sheikh Alhadi Musa na Sheikh wa mkoa wa Dodoma Sheikh Jalala pamoja na Sheikh Muhammad hapo, na waomba mara moja. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Sema kweli tuna kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wako hapa unatupa faraja kubwa sana. Wewe pamoja na serikali yako, kiasi ambacho upo tokea mwanzo hadi sasa hivi. Yanayofanyika hapa ni masala ya uvumilivu. Ukiwatazama watu kwa dini zao na kwa imani zao, kwa kweli ilikuwa haistahiki kabisa kuwepo hapa, lakini tupo na wewe kama kiongozi mkuu katika nchi hii unasimamia uvumilivu huu. Generation hii inatakiwa ijifunze uvumilivu wa namna hii katika siasa na katika dini. Pale watu wanapokabidhiwa majukumu, lazima tuwavumilie. Usipokuwa mvumilivu, unaweza ukajiona wewe kuwa ni ndio uko right kuliko wengine. Uvumilivu huu umeanzishwa na wazee wetu, leo tuko miaka 60, na ndiyo siri ya amani ya nchi hii. Tuna mahakama hayaingiliwi, kuna bunge haliingiliwi. Ndiyo siri ya amani hii jamani. Miaka 60 tumeishi, hakuna mtu aliyekuwa anazungumzia jenda. Leo wametokea watu wanazungumzia jenda, wanawatazama watu kwa maumbile yao, huyu ana maziwa, huyu ana ndevu. Tunafikiria kwamba maziwa hayana uwezo wa kuonyesha maajabu katika uongozi. Tunafikiria watu wenye ndevu ndio wenye uwezo peke yao wa kuonyesha maajabu katika uongozi. Hawa lazima tuzungumze nao. Nyinyi kama serikali lazima pole, muendelee kuwafundisha, kuelimisha watu wa namna hii. Maajabu yaliyoonyeshwa jana na SGR, viongozi wa dini tumeingia katika chombo kile, tumefika hapa kwa salama na amani. Miaka 60 tunayoizungumzia hapa ni amani. Miaka 60 tunayozungumzia hapa ni amani, muungano. Sio vitu rahisi kudumu kwa muda huo.
Katika suala la uchumi, leo Tanzania inang'ara. Katika suala la mafisadi, Tanzania wanadhibitiwa. Wahuni, watu wabaya. Leo tumefika hapa tokea jana, lakini tuko katika amani. Sio bure. Kuna watu hawakulala jana yetu, lakini wakorofi hawawezi kukosekana nchi yoyote. Wakorofi wapo, lakini pamoja na udhibiti unaopatikana watajitokeza mmoja wawili. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, uwepo wako unasaidia sana katika kuionyesha jamii kwamba kunahitajika kuvumiliana. Mama huyu rais wetu ameichukua nchi akiwa analia machozi, na wala yeye hakutegemea kuwa atakuwa rais. Anakabidhiwa kijiti katika hali ya huzuni. Leo ameweza mradi wa SGR kuufanikisha na umefika hapo ulipofika. Amani ya nchi, muungano na tunu zote, mama huyu amesimama imara kiasi ambacho mambo yanakwenda vizuri. Tumshukuru sana mama yetu huyu. Lakini hili ni jibu la wale ambao bado wanajenda katika vichwa vyao kuwatazama watu kwa maumbile yao kwamba huyu labda ana maziwa hawezi kufanya kitu. Haya ni majibu. Leo tuko hapa katika muungano kusherehekea. Alipopokea kijiti kile, kama angelikuwa hana uwezo angelikuwaje leo? Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo aliyempa huyu hapa alipofika. Na hii ni ishara kwamba anaweza. Hakuna sababu, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Uwezo anao. Sasa tunamwombea mama yetu. Nimewaita hawa wote kwa sababu wana uwezo wa dua nitakayoiomba mimi na wao kuitikia. Na kila yule ambaye pale mahala alipo ana uwezo wa kuitikia dua hii aitikie, kwa sababu leo tunaiombea nchi, tunamuombea mama yetu. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi alkarim. Allahu ya Allahu ya Allahu ya man jaa alqasid ya ghawthahu.
الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
Allahu ya Allahu ya Allahu ya man jaa alqasid ya ghawthahu.
يا الله، آمين آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
Bismillahi wa bihi badina walau abadna ghayrahu shaqi.
يا الله، آمين. جل جلال. يا الله
Ya habadha rabba wa habadina wa habadha Muhammadun hadi.
يا الله يا الله.
Laulahu ma kunna wala baqina la da'unaka astajib amina.
إنا دعوناك استجب آمينا.
Allahu ya Allahu ya Allahu.
الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
Allahumma laula anta ma ihtadayna wala tasaddaqna wala sallayna.
آمين آمين. يا الله يا الله
فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا.
يا الله. آمين آمين. يا الله.
نحن الأولى جاءوك مسلمين ودعوناك استجب آمينا.
إنا دعوناك استجب آمينا.
الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
والمشركون قد بغوا علينا.
آمين، آمين. يا الله.
إذا أرادوا فتنة أبينا.
آمين يا رب. يا الله.
قد تداعى جمعهم علينا.
آمين. يا الله.
طبق الأحاديث التي روينا.
يا الله.
فارددهم اللهم خاسرين.
إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi uendeleze amani ya nchi hii.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi umpe amani mja wako huyu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Amina ya Rabb.
Umpe amani ya moyo wake.
Amin.
Umpe amani ya familia yake.
Amin.
Umpe amani ya nchi yake.
Amina ya Rabb.
Amani na viongozi wote wanao viongozi waandamizi katika serikali yake.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi kwa rehema zako, viongozi wengi wametajwa, lakini Mheshimiwa Biteko naibu waziri mkuu bado hajatajwa katika hadhara hii. Mwenyezi Mungu mpe amani naye katika familia yake.
Amin.
Umwezeshe katika shughuli zake.
Amin.
Na viongozi wote ya arhamar rahimin.
Amin.
Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahabatihi ajma'in.
Walhamdulillahi rabbil.